Ya Devi sehemu kubwa sana.
Najua mwanangu, Chidi amenieleza kila kitu. Lakini uelewe hakuna mwanadamu mkamilifu. Najua kabisa kwamba Devi ni mumeo na baba watoto wako. Lakini pia umetoka mbali na Chidi.
Siwezi kusahau.
Hivi mwanangu, nikuulize. Unakumbuka ulipokuwa jela na mpaka ukaanza kampuni yako?
Nakumbuka.
Ni nani aliyesimama katika mambo yako mpaka ukafungua kampuni?
Ni yeye Chidi.
Sasa basi mwanangu, mimi nakwambia tusiangalie maovu tu, tuangalie pia na fadhila za wema. Chidi hastahili kupata tabu wakati wewe upo.
Misi Morogoro we. Hivi we mtoto, hii sura yako unaionaje wewe? Kila muda we na vipodozi, kila wakati we kujipodoa, unacheza na kioo tu. Hivi ulivyo hujalizika tu bado? Eh? Wewe utakuja kugeuka insiuka wewe au subiani kata wa makatani wewe. Ehe. Haya.
Unafikiri hata najiangalia basi. Yaani mimi sipendi sura yangu hiyo na vipele. Yaani ikiwa na kipele kidogo yani naboreka.
Sasa hivyo vipele vinakutokea wapi jamani? Kutwa unashinda kwenye AC humu ndani. Ukitoka hapa usafiri unaochukua unafulu kiyoyozi mpaka kwako. Hivyo vipele vinakutokaje?
Sidi, unatakaje kwani?
Maka naona mashauzi mengi. Haya, tuachane na habari hizo. Kaniulizie kwa huyo bosi wako anataka chakula gani leo kabla sijaenda kufanya makarate yangu. Si unajua mimi tena nikikaa jikoni.
Sikia, bosi yuko busy. Lakini yupo na mume wako. Unaweza kwenda.
Wewe unachoongea na uhakika nacho?
Unauliza hadithi au?
Mume wangu mimi Kashaulo?
Kashauri yuko humo ndani na bosi.
Kafata nini huku jamani?
Tajuaje?
Haya, kwa hivyo.
Umepanga kuongea na Ruki?
Kwa nini? Kama ameshaamua ina maana anamjua zaidi na ana imani naye.
Basi tuyaache hayo, naona sitakushawishi.
Rani, unataka mimi nifanye nini ikiwa tayari ameshaenda?
Vipi kuhusu mkutano wako na mama yako, uliendaje?
Ulienda tu vizuri. Lakini hata hivyo Roy pia alikuja kwenye kikao chetu.
Okay, mlikuwa mnaongea kuhusu biashara?
Hapana, mambo mengi tu kuhusiana na familia.
Ni nani?
Ni Tima, wacha mimi niende.
Kwani kuna shida na mtoto?
Hapana, si mnakuja ofisini, tutaonana.
Yaani jinsi ulivyoniteka hapo, utafikiria unakuja kunipa pesa huko.
Usinikoroge. Ehe.
Ehe, nini sasa? Wewe si ndio ulionivuta ukaniingiza huko ndani, ehe nini? Niambie.
Ehe, nataka kujua umeambiwa nini huko au umemwambia nini Tima?
Wewe una vituko kweli kweli wewe. Wewe si unipa kazi wewe? Au wewe sio unipa kazi yako? Si ndio unakuja kuifanya kazi yako?
Kazi gani?
Si ya kuhusu Chidi.
Aha. Ehe, haya nipe habari za huyo bwana Chidi. Sitaki unipe habari nusu, nataka unipe habari zilizonyooka. Ehe, kasemaje? Umeambiwa nini huko?
Nikwambie, mimi nimeshaongea naye, kazi yako nimeshaifanya, jua nimeshughulikia kila kitu. Jua jambo lote limekwisha. Sawa? Kwa sasa wewe fanya kazi. Umechelewa jamvini, kalamu imeshaliwa.
Shaliwa.
Ni za eneo kubwa kumbe jinga tu. Hasa nichochelewa jamvini hapa nini? Kwa sababu nimeingia tunaona hapa mnanipausha na maneno yenu ya ombea ombea. Haya, mna maana gani?
Mbona unanisogelea sana?
Sisi ndio nakuja kuniambia sijui kwamba jamvi nimechelewa jamvi maneno jamvini sijui makaramu imeshaliwa sijui jamvi. Ndio nataka kujua kuhusu nini? Jamvi gani hilo limeliwa?
Huyo aliotoka mwanaume mwenzio ndo ulikuwa wa kumuuliza huyo mwanaume mwenzio, unaniuliza mimi inahusu eh? Hivi una akili timamu kweli wewe?
Sasa mbona mna share hapa? Sasa niulize nini kuhusu nini wakati huo unajua kuhusu nini kinachoendelea hapa?
Manake tena wewe umekuwa askari kanzu, kila kitu unataka ukijue cha ofisi hii. Sasa kwa taarifa yako, kama ulikuwa hujui, labda ndo nikuambie jibisho si Dar es Salaam ina wenyewe.
For you, my love.
Usijali, haina shida. Wewe ukishafika tu hapa tutaongea kuhusu discount. Ya, naelewa kama unafanya biashara pia. Wala usitie shaka. Yes, I hope hatutoshindwana kabisa. Okay, thanks. Yeah. Nimekuambiaje Carlos?
Niache wewe.
Carlos, unataka nikufute tena kazi, sio?
Ah, mamangu. Hapana. Hapana kwa kweli. Sihitaji hicho kitu kitokee tena.
Na kwa nini unafanya vitu vya ajabu? Wewe unajua sheria zangu na uko hapa kwa sababu tu nakuonea huruma. Lakini bado unafanya vitu hata mimi mwenyewe nikisikia vinanisikitisha.
Madam, kwani ni mimi? Eti, ni mimi kweli nafanya vitu kama hivyo? Lakini sio kama mapendekezo ya, basi ni roho yangu tu ya huruma. Jinsi ya huruma. Na hata sometime nikikaa kujizungumzisha nagundua kwamba hichi ninachokifanya kitakuja kunikost baadaye. Huruma yangu.
Na kwa nini umefanya?
Si ndio nasema unajua madam, Yaani nasema tu kama narudia kuzungumza kwamba ni mapenzi yangu, kwa sababu yeye alivyokuja akaniambia kwamba hana pa kulala. Umenielewa madam? Hana sehemu ya kupata chakula. Kaonekana kama mtu aliyochanganyikiwa changanyikiwa tu hivi. Na unajua, unajua nani Chidi alivyo. Chidi alivyo, yani ukimuona sasa hivi anavyojitia huruma wake, anavyojifanyisha huruma, utafikiri yatima aliyochanganyikiwa. Kwa hiyo nikasema mimi nimsaidie tu basi. Na nikasema yeye mwenyewe ananiambia. Sasa sijui ni ukweli ama sijui ni uongo, maskini ya Mungu anataka mimi tu aniharibie. Eti kasema sasa hivi hana kibibi, hana mtoto. Umeelewa? Lakini mimi ndio hivyo nikaamua nimsaidie, lakini nikajua hili mimi litakuja kuniharibia madam.
Kwa hiyo sasa hivi anaishi kwako, si ndio?
Jamani.
Surprise. What?
Oh my. Umepata saa ngapi muda wa kuandaa hivi vyote?
Baby, mimi naweza nikafanya mambo mengi sana kwa ajili yako. Chochote kile. Hapa yenyewe naona kama nachelewa. Natamani ya kuwa hata kesho nianze kuishi na wewe. You know I love you.
Usio na haraka. Usio na haraka ya pupa kurukia mifupa. Kila kitu kinaenda pole pole.
Baby, unajua mimi nina subira. Subira inahitajika na fahamu. Lakini huba haina wakati.